Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Ya mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa habari tunazokupa. Naam, habari tulizonazo breaking news ni kwamba mama yake na Ibrahim Ajibu, kama kawaida tuliwahi kukuletea taarifa kwamba mama yake na mchezaji huyu ameamuru mchezaji huyu abaki Yanga, kwani yeye ana mapenzi na timu ya Yanga, lakini inaonyesha kabisa kwamba Ibrahim Ajibu kichwa chake hakijatulia mpaka sasa, haeleweki atakwenda kwenye timu ipi. Lakini kwa taarifa tulizonazo kutoka katika nyumba yao kina Ibrahim Ajibu, yani katika makazi yao, ni kwamba mama yake inaonyesha ameweka mgomo wa kula, yani ametia ngumu kupata msosi kwa ajili ya kushinikiza mtoto wake asikie, amuelewe kile anachomwambia. Naam, katika taarifa tulizozipata kutoka kwa wapenyezaji wetu ambao wengi wapo katika kila sehemu ambayo hususan katika zile klabu kongwe Tanzania, Simba na Yanga, ni kwamba mama yake na Ibrahim Ajibu ametia ngumu kula, yani amejitengenezea mfungo au ameshurutisha kula ili mwanaye aweze kuelewa, kwani anasema mpaka hivi sasa mwanaye amepata ofa nyingi za kwenda kucheza nje ya nchi, lakini mfano ametolea mfano ofa kwenda TP Mazembe, na pia kuna timu zilikuwa zinamhitaji huko South, lakini mpaka hivi sasa haoni msimamo wowote wa mwanaye, na kuna taarifa ambazo hazipendi kwamba mwanaye anaweza kuelekea katika klabu ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam, na kufikia taarifa ambazo viongozi wa Yanga walisema hawamhitaji tena Ajibu. Mama Ajibu anasema ametia ngumu kupata chakula kwa ajili ya kushinikiza mwanaye aelewe nini maana ya kuichezea timu ya Yanga. Anasema tatizo sio pesa, lakini anasema yeye anavyoona Yanga kuanzia msimu huu inaweza kawa pia miongoni mwa timu zenye mafanikio makubwa, lakini mwanaye anaona kama haelewi anachoambiwa. Hivyo kwa sasa anasema ataelewa, kwani anampenda sana Ibrahim Ajibu, na Ajibu kwa mama yake haongei lolote hivyo.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.